Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
صل على محمد وآل محمد.
Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashrah bil-Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: فمن كان يرجو لقاء الله فليعمل عملا صالحا ولا yushrik biibadati rabbih ahada. Tuko katika umuhimu wa imani ya siku ya Kiyama. Mbali na hadithi maarufu iliyoko katika khutba ya Bwana Mtume aliyoitoa katika kuukaribisha mwezi wa Ramadhani katika juma la mwisho la Shaabani, akitutaka sisi tuijalie saumu ni briji ya kutuunganisha na siku ya Kiyama, alipotuambia wadhkuru biju'ikum wa atashikum jua yaumil qiyamati wa atasha, kumbukani wakati ndaa ikiwabana na kiu ikiwashika, kumbukani ndaa na kiu ya siku ya Kiyama itakuwa hali gani? Mbali na kwamba imani ya siku ya Kiyama ni moya katika misingi ya imani ya Muislamu. Muislamu hautimu Uislamu wake ikiwa hayaamini siku ya Kiyama. Mbali na kuwa imani ya siku ya Kiyama yatupa sisi kuyaona mambo kwa hali yanavyotakikana tuyaone. Nilizungumza yana kwamba ukosefu wa imani ya siku ya Kiyama yatukosesha sisi zipimo za kuyatathmini mambo katika dunia, tukaona misiba ni furaha na furaha ni msiba, pindi tunapokuwa hatuna rada ya imani ya siku ya Kiyama. Leo katika kuendelea kuonesha umuhimu wa imani hii, nataka kuzungumzia haya yaliyoshiriwa na aya iliyoko katika Suratul Kahf aya 110 ambayo nimeisoma. Mwenyezi Mungu akituambia, faman kana yarju liqaa Allahi falyamal amalan salihan wala yushrik fi biibadati rabbih ahada. Lakini kabla sijaieleza fikra hii kielimu, napenda kupiga mifano ambayo itaweza kuiteremsha fikra katika akili za watu wote waweze kuifahamu. Mfano mzuri ni uliotupitia wiki iliyopita. Tulikuwa katika mabadiliko ya katiba katika nchi ya Kenya. Na leo wenye akili wote duniani, wanaoamini dini na wasioamini dini, wanena hakuna kundi la watu au jamii itaweza kuendelea bila ya kuwa na sheria, bila ya kuwa na kanuni, bila ya kuwa na katiba. Haya ni masala ya kubaliwa na wenye akili, na kabla ya wenye akili ndivyo dini inavyoamini kwamba jamii ya wanadamu Kwa tabia ya maumbile ya wanadamu, isipokuwa tukiwa tunataka kuzungumza jamii ya malaika, lakini maadamu wanadamu ni sisi na maadamu Mwenyezi Mungu ametuumba tuna tabia ya kukhtalifiana, na maadamu Mwenyezi Mungu ametuumba tuna zitu za hawa na matamanio, hakutowezekana tuishi bila ya kugongana. Wala yazaluna mukhtalifin, Qur'ani yatuambia hawatowata kukhtalifiana. Sasa wataalamu wa kijamii wote wamekubaliana kwamba mwanadamu ana tatizo wanaliita almushkila alijtimaiya, tatizo la kijamii. Vipi litatatuliwa? Wasema lazima kuwe na katiba. Mimi sitaki kuingia kwenye mjadala ni nani mwenye haki ya kuiweka katiba hii, ni mwanadamu au ni Mwenyezi Mungu? Hapa ndipo tunapotofautiana baina ya waaminio dini na wasioamini dini. Lakini napotaka kufika mimi ni kwamba lazima kuwe na katiba, kuwe na sheria na kanuni ambazo zitadhibiti mienendo yetu ya kijamii na zitatuhukumu pindi tunapokhtalifiana na kumpa haki mwenye haki na kumpokonya haki amezoijepa haki. Lakini kisha wao wao wamerudi wakanena baada, na tukiangalia Kenya leo kwa zungumzo mambo haya, kuweko katiba haimaanishi tatizo limetatuka. Ni lazima kuwe kutahakikishwa kutekelezwa katiba ile na sheria ile. Haya ni maneno ya kweli kabisa. Wa ila sisi hatuna katiba imezokamilika wala sheria imezokamilika kama ya Qur'an, kama ya Uislamu. Lakini hala nionyesha leo, kukitokuwa na dola ya Kiislamu twaweza kujivunia kwamba sheria yafanya kazi kwenye jamii, kwatekelezwa? Ni nani masul wa kusimamia? Naam, twajaribu katika mlango wa al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, lakini kuna uwezo na wakati wewe utaambiwa huna haki ya kumwingilia mtu na raha zake. Angalia leo watu namna wafizanyao wachangaa. Tumeona kwenye zombo za habari mwanadamu atengeneza tembo la muua yeye mwenyewe, watia mpaka mada fulani za sumu, na serikali ya keti ya vutana panda haijaharamishwa, haijafanywa nini. Ala kulli hal, sheria ikishakuandikwa ni wino karatasini, kukitokuwa na dhamana ya utekelezaji wa sheria ile haiwezi kukamilisha malengo yake. Kwa hivyo tumetoka kwenye step. Jamii haiendi bila ya katiba, katiba peke yake haifanyi kazi bila iwe na nini? Dhamana ya utekelezaji. Watu wote leo wajiuliza, iko itatekelezwa? Lakini dhamana peke yake pia haitoshi. Nani atadhamini? Ni zombo za serikali, taasisi za serikali ambazo zimebuniwa, kuanzia bunge ambalo laangalia kazi ya baraza la mawaziri, kazi ya rais, mpaka kuja katika mahakama, majaji, polisi, wote hawa wako katika kuilinda nini? Na hapo hapo mwanadamu huikiuka, na polisi akia akashikishwa chake, na jaji akapoa zake na akaihukumu kesi sampuli nyingine, na mpaka rais mwenyewe pia ugongwa, kila mmoja kwa saizi ya kanzu yake, mpaka rais. Isipokuwa tu serikali tulizonazo, watu kuambia katika ulimwengu wa leo ukijepa shilingi 20 ndio balaa. Wewe ukitaka kujepa, jepa milioni 100, jepa milioni 200, utaingia katika mabingwa Kenya. Ndio hapo uingia katika wale watu wa Golden Bag na katika Anglo Leasing na mengineo.
Sasa polisi, majaji wote hawa wameshindwa kuwa ni dhamana. Nini dhamana? Hapa ndipo inapokuja siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni dhamana muhimu sana katika maisha yetu ya kudhamini nyendo zetu na kudhibiti tabia zetu na kutulinda katika mipaka ambayo haifai kukiukwa. Pindi tunapoamini kuna mahakama, mahakama hii haina hongo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hakuna mali, hakuna akhilla, hakuna ndugu, hakuna influence, lugha za kieo, hakuna fulani rafiki yangu, disin rafiki yangu, tulisoma pamoja, tulikilala katika nyumba moja, tulikuwa kwa boarding university. Kwa hivyo leo nikimpigia simu anipitishie mambo yangu, atanipitishia. Hakuna habari hizo, hakuna undugu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambia Nana Fatima, ya Fatima, i'mali falan ughniya anki shay'an yawm alqiyama, fanya usinene mtumi mbabangu, sitokukwasia chochote mimi siku ya Kiyama, kwa sababu wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Kila mtu atakwenda na tumo lake. Hakuna masala babangu fulani wala babu yangu fulani wala mimi mwana wa fulani. Hakuna hesabu hizo Kiyama. Kila mmoja atabeba mzigo wake, na huyo baba umtarajiao au babu au nani, kila mmoja atakuwa hataki hata umkurubie. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ambao mtu atamkimbia nduye, atamkimbia babake, atamkimbia mane, atamkimbia mamake, atamkimbia mkewe. Kila mmoja hataki kuegemwa, kwa sababu ukimwegema aona wamwengezea mzigo na yeye una wake hayaiwa ataubeba vipi? Ndio Mwenyezi Mungu akwambia likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja akwambia nilonayo hutosha, sitaki stress za wengine. Kama leo utasikia mtu ameamka asubuhi ukamfahamisha ukamwambia bwana namna gani, ukaanza mimi siyapata mpango, ameangalia mimi nina yangu tele kitu hapa, sitaki kusikia ya mtu, mimi huzengea simande ule mmoja. Kiswa tu cha kufananisha hii fikra, ule alikuwa hataki kuoa mpaka aoze wake wawili kwa pamoja, sema mke mmoja mwezi toshi. Bwana, kiswa kirefu haikukitoa chote. Na binti ami yake akasikia hizo habari, akamwambia babake, anamwambia nioe mimi niko tayari, lakini leo akiingia ndani siku ya pili au wengine, mimi nimekubali. Babake akamwambia namna gani? Akamwambia ni hatia mimi tu. Ala kulli hal, kiswa kirefu ndani kina mambo mengine haistahiki kuzungumzwa, lakini mwisho wa yambo bwana ameamka asubuhi, baba akamwambia ehe bwana, inuka tukatengeze mambo tukafanya hiyo harusi ya pili. Akamwambia baba, angalia umwana ndoto wanye nusu. Licha masala ya kuongeza wa pili. Ndio leo utasikia mtu yeye hutaki kuoa mke wa pili, akwambia la, huyu wangu kama naweza kumwawanya tamwawanya nusu. Yaani kila mmoja una mzigo kwa kadiri ya kwambia sitaki kuegemwa. Haya yangu ndio nayo mimi yamenifanya mgongo upinde. Kuja kuzisoma hiyo katika aya za Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia kwa kullun alzamnahu ta'irahu, ni mzigo aliouangata. Sasa taswir kama hii inapotuilia, hakuna hongo, hakuna kuhadaa, hakuna wakili atakuya kuteza na maswali sijui Akukote kwa huku kesi iangushwe. Kama hizi sababu za kipuzi leo utasikia ati kesi imeangushwa. Mtu ameshikwa na mfano na bangi gunia moja, akaenda kwa jaji, imekwenda nusu gunia, imekuwa oh, kwa hivyo iliyoandikwa hapa gunia moja, kesi itatupwa. Nusu gunia hii iko. Lakini maadamu kwenye statement iliandikwa nini? Ni gunia, na hapa iliyokuwa kotini ni nusu gunia. Kwa hivyo huu ushahidi yaonekana, na ndipo polisi wanapohongwa wanapoteza na ushahidi hapo katika masala yale. Hakuna kurukana siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Yasin, al-yawma nakhtimu ala wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mwanzo midomo tafungwa, hakuna nafasi ya kuzungumza. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Khatm ni kupiga sili, kama le sanduku la voti limepigwa sili, yani ni kinaya ya kufungwa mdomo. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, lakini itakao kuzungumza ni nini? Watukallimuna aidihim, mikono yao ndiyo itakuwa ikizungumza. Watashhadu arjuluhum, na maguu yao yatatoa ushahidi kwa yote walioyafanya. Mkono utanena, mimi bwana ndio nilojepa siku kadhaa, tarehe kadhaa, mimi ndio nilopeka mkono kushika zisofaa kushikwa, mimi ndio niloinyosha mkono kudhulumu na kunyang'anya. Na guu nalo litanena, na mimi ndio nilotembea. Na kila kiungo kitakunini, mpaka mwanadamu mwenyewe akati akiuona ulimi mwili wake wazungumza wote, mpaka ngozi zazungumza, atastaajabu auzungukie mwili amwambie, shekhe, ukiwa kutia motoni utatiwa sute. Si masala kwamba wewe wamtolea ushahidi mwingine, hono moto na kuteketeza ni wewe, mwili wangu yani. Mpaka utawaambia waqalu lijuludihim, sio watakuwa waziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, shekhe, mbona mwatolea ushahidi nyinyi? Watamwambia la, masala si ya kutaka na kutotaka, ni Mungu amepitisha kudra yake, lazima tutamke. Watamjibu qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametutamsha sisi Mwenyezi Mungu ule mwenye uwezo wa kukitamsha kila kitu, akitaka kitatamka. Si mimi na wewe tutuweza kunena. Hizi zitu zote ziumbe hizi hunena, hatuzisikii tu sisi. Hivi tulivyo hunena, miti hunena, majabali hunena, yako katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yako katika kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini walakin la tafqahuna tasbiha, nyinyi hamuna masikio ya kusikia. Ndipo utaona baadhi ya riwayat za kutukataza kupiga msonyo au kukaripia sauti za hayawani. Baadhi ya riwayat ziko, jogoo anapowika hunena nini? Zile sauti za hayawanat katika baadhi ya riwayat zina tafsiri na zingine zinakuwa ni tasbihati na zingine zinakuwa ni takdisati, lakini la tafqahuna tasbiha. Mpaka hii ardhi yazungumza na itazungumza siku ya Kiyama. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha. Siku hiyo yauma idhin, hii ardhi tuhadithu akhbaraha, itazungumza habari zake. Maana habari zake nini? Itatoa yote yalotendwa yulake. Ulisita kitotoroni, uliingia chumbani, ukafunga madirisha, ukafunga milango, kinatija ulikuwa yula.
Ardhi itasimama inene juu yangu, ya Allah, kumefanywa kitendo hiki. Ni nani ataitamsha? Bi anna rabbaka auha, kwamba Mola wako anajua. Sasa imani hii itakapokuhudhuria katika fikra zetu, sasa wakati huo ndio tutakuwa sisi hatutaki polisi, hatutaki jaji, hatutaki chochote, kwa sababu tunajua sisi kwenda mahakamani, mahakama haikimbiliki, haina hongo, haina sababu yoyote. Ndio katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu atuambia, faman kana yarju liqaa Allah, mwenye hakika ya kwamba atakutana na Mungu, mwenye hakika ambaye ajua atakutana na Mungu, falyamal amalan salihan, afanye mambo mazuri basi. Na pili, tunapojiona sisi twafanya matendo mabaya, imani yetu ya siku ya Kiyama ina mushkili katika itikadi zetu, ina mushkili. Wa ila huwaje mtu mwenye hakika ya moto anyoshe mkono wake kuupekea, ala uwashe moto sasa yao. Sisi tulioko msikitini sote tufanye tajriba, moto wa kawaida tu, si mkali, hata wa kinga cha sigara. Uwashe moto kisha mtu apige foleni, kila mmoja udare ule moto, utakubali? Tutasubutu? Kwa sababu sote tuna hakika ule nini, na ukiushika moto utakufanya nini? Ikiwa kinga cha kuwashwa na mimi na wewe, moto wa hapa sote tutaukimbia, kisha tuonekane sisi hufanya mambo ya kwenda kuushika moto wa Jahannam. Ni kwamba sisi tuna hakika ya moto wa Jahannam? Tuna nuksani katika imani zetu, tuna shaka katika imani. Waman kana yarju liqaa Allahi falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Mwenyezi Mungu akwambia, wataka kumuyua mtu akanusha kiyama, asokubali kiyama ni nani? Sote tutaruka makafiri, sio? Lakini ala isomeni araaita, yakwambia araaita alladhi yukadhibu biddin, wamuona wamuyua akanusha kiyama. Mwenyezi Mungu aitupa kwa suala, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, yani ni ule ambaye hafanyi mambo mazuri ya kujiandaa, la ya'mal amalan salihan. Moja katika amali salih ni kuangalia mayatima, moja katika amali salih ni kuangalia maskini, na nyingi katika amali salih. Kwa hivyo pindi tunapokuwa hatuko katika kufanya amalu salih, hatuamini kiama, sababu hatuko kwenye kujiandalia. Wataka kuwaona wasioamini siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atuambia tusome Suratul Mutaffifin. Mwenyezi Mungu anena wailul lilmutaffifin, adhabu owe laana ni ya wale wapimaji mizani wakizigonga mizani zao. Gani hao? Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, pindi wao wanapokwenda kununua bidhaa hawakubali kupoa kasoro, wataka wazidishiwe. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wao wanapokuja kuuzia watu sasa, ya bwana kununua gunia la ziasi la kilo ngapi? La 100, utamwona bado halikutimu bwana, ile ni 99. Kwa hivyo hatutakupa 1000. Yani atafanya bidii mpaka yeye apate hata gramu moja ya haki yake isipotee wakati wa kununua. Lakini sasa wa idha kaluhum, kwa kia kuwapimia watu, kuwazania watu robo robo na nusu kilo na kilo, au wazanuhum, sawasawa ikiwa ni kipimo cha kail au ni kipimo cha wazi. Kuna zipimo ziwili, kail ni hizi tunazoita pishi, ratili za zamani za mikebe, zile huitwa ni mikiali.
Wazni ni hizi za kilogramu. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu ameweka au wa idha kaluhu, wakiwapimia kwa kail, kwa pishi, au wazanuhum, au wakiwapimia kwa nini? Kwa mizani, yukhsirun, huwa wakiipunguza. Akiijia kila mahala, kila robo taiba gramu 1, gramu 2, mpaka akihakikisha kisha kusanya gunia ameweza kutengeneza kilo 2-3 za faida. Mwenyezi Mungu atuambia hawa mambo wana laana, wailu, imeanza na wailu, kisha atuambia hawa ni watu gani wajua? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim. Hawa ni wale ambao kwamba hawana hata dhana, hata imani, hata dhana ya kwamba kuna siku watakuja kufufuliwa, tena siku kubwa sana. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anapofungamanisha maasia matoto tu yaweza kuyaona yakuja pa gramu moja katika mizani, ayafungamanisha na ukosefu wa imani ya nini? Ya siku ya Kiyama. Hawa ni katika kufanya maovu, na katika kufanya mema au kabla ya kufanya mema, tumsikize mmoja katika walokuwa na hakika na siku ya Kiyama. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ana maneno yake mazito sana, tutaka mtu ayazingatie. Anena, wallahi law u'titu al-aqalima as-sab'a ala an asluba namlatan jalba sha'irin ma fa'alt. Watakupoa utawala wa Amu, watakupoa utawala wa Pwani, watakupoa utawala wa Kenya, watakupoa utawala wa dunia. Imam Ali asema lau nitapoa utawala wa akalima saba. Zamani walikuwa wakidai kwamba nyota ni ngapi? Ni saba, yani ardhi, mwezi, zote hizi zitakuwa chini ya utawala wangu. Imam Ali asema nikapoa, lakini nikaambiwa kupata utawala huu mpaka sharti moja tu, ufanye jambo moja tu, tutakutawalisha zitu zote zako hizi. Zitu gani? Auliza, ala an asluba namla, nimpokonye tungu, jalba shairi, ubaye wa ngano. Sawa mpaka hapa jamani? Nimpokonye nani? Tungu, ubaye, kile kiasi awezacho kukiangata ule tungu, ananiambia hata tembe moja ya mtee haiwezi, sharti tungu mia pengine ndo waiangata ubaye, yani ile haba kipisi cha ngano ambacho ameweza kukiangata tungu, ni mnyang'anye tu, niambie ukimnyang'anya utungu tumekupa utawala huu. Anena wallahi mafa'alt, sitofanya. Kwa nini? Kwa sababu mimi naiangalia hii dhulma kwa kadri wewe unavyomuona tungu ni mtoto, na kwa kadri unavyoiona tembe ni ndogo, kisha angalia na faida utakayokuipata kwa kadri ya yote, nikipima na moto wa Jahannam, la shaka. Aqil ibn Abi Talib, ndugu yake Imam Ali, wakati Imam Ali alipokuwa khalifa huko katika Baitul Mal, benki ya Kiislamu, afunga hesabu usiku na akigawanya, mwenye dinari dinari kila mmoja, na yeye akitoa yake na akimpa Muslim. Muslim akawa humng'onga Imam Ali, maana kumng'onga humzunguka, yani kama zile lugha zetu bwana. Wewe ukiwa ni jamaa umepata cheo, basi kila jamaa yako huwa atakaopatacho umpe, sio? Na sura uwatende yao huwa si tuangalia sisi mwanzo. Maana huwa kama zile zimekuwa ni haki zako au wirathi ule ugawanywa kwa wirathi. Akawa yokete kilalamika mbele ya Imam Ali, mimi nduyo, mimi ni kadhaa. Imam Ali alipoushishia taa ya kikopo, yani moto wawaka, hata kakuzinya kutoka, akatunda kigongo akakiweka mpaka kikashika moto. Kisha akamwambia Muslim, akamwambia Aqil, Aqil ndo babake Muslim, akamwambia Aqil, haya nipa mkono nikupe. Aqil akinyosha mkono akamdarisha kile kinga cha moto. Aqil akaruka hatua saba, Moto na mwadu hapo moto na mnauwasha. Amwambia badala ya kunipa senti wanichoma. Amwambia taratibu, huu moto umeashwa na Ali, wewe umeruka hatua saba, wewe wanipangia mimi kunitia katika moto wa Jahannam ambao umeashwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikupe wewe dinari mbili tatu nikuongezee. Kwa mlango gani nikuongezee? Una haki gani nikuongezee? Sasa utaona ile fikra ya kiyama na naru jahannam kwa kadri itakapokuwa dhahir na itakapokuwa hadhir, iko katika akili yetu, sidhani kama tutafanya maasi. Na tukifanya maasi basi huwa kiasi fulani imetoka katika akili zetu. Na pia sidhani kama tutawata mambo mema. Some suratu Hal Ata, uangalie msukumo uliowafanya Ahlul Bait watoe chakula chao, wamefunga na hawana kingine cha kufuturu, wafuturu kwa mai. Msukumo uliowasukuma nini? Wenyewe maneno ni naru jahannam. Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Tukikumbuka nar jahannam, afadhali ndaa ya siku tatu. Tukikumbuka ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake wema, ndipo ule alotoa mkate nusu atanena ya right kama nilitoa mkate wote. Ule alokuwa na mkate mmoja maskini akamuomba, akauvunda, akampa nusu, nusu akala yeye. Alipofika siku ya Kiyama akaoneshwa thawabu za matendo yale, akaja akasema, basi afadhali kama nilitoa mkate mzima mimi nikaketi na ndani. Hii ni kutuonesha sisi kwamba fikra ya kutoa si tajiri, si tajiri peke yake anaotoa. Ni lazima watu wote waweko katika kutoa. Uislamu hautaki tu kuweko watu wa kupokea tu. Na mimi fikra hii hunena kila siku. Tukiwa hatuko tayari kutanganya mkate, hatutotanganya dhahabu. Ikiwa wakati mimi nina mkate wa mofa sijaweza kukuambulia na wewe, usisikie ati kesho nikipata dhahabu ndio nitakupa na wewe. Hatutotanganya. Mtume alipokuwa akieleza fadhila za mwezi wa Ramadhani, nyingi sana, nyingi fadhila za mwezi wa Ramadhani, akafika wakati akinena, man aftara saiman, mwenye kumfuturisha aliofunga siku moja, kana lahu inda Allahi itqu raqaba, thawabu zake ni kama mtu amezowata shingo huru, na Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake. Maskini wakaanza kupiga mayowe, ya Rasulullah, sisi tumetolewa hapo. Hao kwa mambo ya waizao wenye kupika kuku na mikate ya sinia wakilisha watu, mimi na wewe tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Huwezi kutoa tembe moja ya tende? Huwezi, yatosha. Na Mungu haangalii mikate ya sinia, shekh, wala sima wala maharago. Mungu aangalia nia ya mwenye kutoa. Yaweza kuufanya mkate wa mofa ukawa na thawabu kushinda kuku na mikate ya sinia. Kwani Ahlul Baiti walitoa nini? Mikate ya mofa na mai ndio futari waliokuwa nayo, hawakuwa na mituzi wala ni nini, mpaka ikastahiki kusajiliwa kwenye Qur'ani kwa sura kamili. Ziwe na wayut'imuna at'ama, rudi kwenye tarikhi, angalia taamu gani walitoa. Kitu tawadhi jiddan, kitu kidogo sana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema rubbama ghalabat au rubbama Madhumuni riwaya, ghalaba dirhamun mi'ata dirhamin, dirhamu moya yaweza kushinda dirhamu 100,000. Kwa hivyo fikra ya kutoa sadaka, fikra ya kushirikiana katika kulishana, si masala ya matajiri, ni sute, kwa sababu pepo haikuwekewa matajiri. Ndugu zangu, pepo imewekewa nani? Watu wote. Ikiwa sisi tutawapa nafasi matajiri wao peke yao ndio wajipatie pepo, basi itakuwa sisi hatutaki pepo. Kwa hivyo imani ya maad yatulinda sisi na kuanguka katika mambo maovu na kuepuka mambo mema. Aya ya mwisho katika kipande hiki, kule akhira inshallah tutakuja kueleza, kutakuwa na nafasi ya watu wa peponi na motoni kuzungumza, kwa sababu adhabu si ya kula tu na kulala, kuna na ya kukejeliana, ambao leo waumini waipata sana adhabu hii duniani, kukejeliwa, kutekwa, ukawa ni mtu wewe una misimamo yako, watu hupita wakikunena, pita wakifanya kioja, shekhe mno hizi zinakulipwa siku ya Kiyama na hazitopita, na watakuwa na nafasi watu wa peponi kuketi kuwateka watu wa motoni na kuwaketi kuwazuzua, kwa sababu kuzuzuana pia ni katika kitu huchoma, japokuwa husubiri mara nyingine watu, lakini wakati mtu anapokuwekeza chanda na kukuzuzua, ni zitu zina alam nafsi, na alam nafsi iko akhera. Sasa katika mjadala utakao kuendelea, kuna aya moja itakuwa ikiwaambia jamaa takete, akiwauliza watu wa motoni, ehe jamani, masalakakum fi saqar, mlikuwa yeye mkaingia motoni, ni mlikuwa majuaji sana kule duniani, ni alikuwa kila mahala penye kutia watu mtanga wa mato mkombee, kila mahala hudaiwa kwa wenye akili waliwaokuteza dili mkombee, kila mlikuwaje na uhodari wenu na ujuaji wenu, mbona leo mko kwenye naru jahannam? Masalakakum fi saqar, watajibu watanena lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Hizi ni katika athari za kukanusha siku ya Kiyama. Nukta nyingine nitatosheka hapa, kuamini maad katika umuhimu wake mwingine. Hapo tulikuwa tunazungumza dhamana ya kuweza kutudhamini sisi tusifanye maovu na tusiwape na uzuri. Pia nitajaribu kuweta katika mifano ya dunia ili tuielewe nukta hii nyingine. Leo makafiri au wasioamini siku ya Kiyama wakija wakiangalia masala yanayoendelea, mfano Falastini, wakija wakiangalia mathalan masala yanayoendelea Lebanon, Afghanistan, hata sisi wenye imani ya peni mbili na peni tatu, mara nyingine pia huwa tukijiuliza, uwaje mtu akafika wakati akaifunga mabomu akailipua, uwaje? Keti nafikiri na nafsi yako, mara nyingine ukaiuliza, ni kitu rahisi hivyo? Ikiwa yewe pengine sindano tu ya daktari balai, ila mtu mzima bado ukiambiwa umeandika sindano, mimi sindano sipigi bwana, sindano tu. Kwa hiyo mtu leo akaifunga bomu, huu mwili wake ukawa kama pamba imezoshanuliwa. Fikaje katika stage hiyo? Hii inatokana moya na hii wanaotuambia kwamba imani ya siku ya Kiyama inakupa kudra ya mukawama.
Kuresist hizo zinazoitwa harakati za mukawama, na kuona chochote kiliyoko duniani hakina uzito wowote mbele ya hisabu ya Mwenyezi Mungu na neema zilizoko akhira, pindi anapokuwa ameleleka yule anayefanya mambo yale kisawasawa. Kwa mfano kwenye Qur'ani, kabla hatujaja hapa, nafikiri mwaelewa vizuri sana kisa cha Firauni na Nabii Allah Musa na miujiza alokuwa Nabii Allah Musa ya ile simbo, kuambiwa nenda kwa Firauni, idhhab ila innahu tagha. Allah Musa akasema, ya Allah, huyu Nabii Allah, huyu Firauni shekhe ni super power. Kama kusema leo nenda kwa Bush, nenda kwa Amerika, mimi peke yangu ndo kumwambia silimu. Kwanza mimi nina tatizo, ulimi wangu kidogo ubebesa bebesa. Wasema kuanzia lile kaa la ujanani alokula Nabii Allah Musa alitunda kaa la moto, lilimchoma ulimi likasababisha akawa na kitembe katika kunena. Ndipo akanena, fadhali mtumilize na ndugu yangu huyu Harun, kwa sababu kidogo ana ufasaha. Ndio yale maneno yake ambayo kila mtu huomba dua kinena, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, nifungua hichi kifundo kilioko kwenye ulimi wangu, maneno yatoke sawa, yafqahu qawli. Kisha akamwambia nikana miujiza ya kisawa sawa, nikapambane nami. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia tia mkono wako kapwani. Kiutia mkono wake kapwani Nabii Allah Musa, kisha akamwambia utoe. Akiutoa wawaka kama taa, kama yua, tafikiri ni mwandi huu kwenye umebadilika wote. Kawa katika miujiza alopoa. Katika miujiza mingine ni alimwambia simbo yako ifanye nini? Itupa hiyo. Wakaenda kwa Firauni, sitaki kubadilisha darasa kuwa ni kiswa, nitaka kusikilia mahali nitakapo. Wakamuonesha miujiza Firauni, akamwambia hii huyu ni mganga, hata nimkusanyie waganga wote walioko. Ukakusanywa waganga, kukatangazwa challenge baina ya Nabii Allah Musa na nani? Na waganga. Waganga wakia wamekuya na kamba zao macho kisirimato kama wale wao hapa, au ula zinyembe ula gulopu na hana gulopu ya mtana alao wala zinyembe, au kama mtu umetiwa upanga siku kwa upande huu mpaka umetoka kwa huku, zile ni kisirimato, ni shaabadha na shawada zile peke yake. Ndio wale waganga waliowaita Firauni, wakatupa kamba zao zile, wasema zile kamba walizitia mada yaitwa zibaq, sijui Kiingereza huitwaje, lakini mada ya zibaq hata katika zile pima mai huwa ikitiwa ndani. Unaona zile pima mai za mafundi, katika kile kipipe ndani kuna mada ya mai ile inaitwa zibaq. Sasa waliitumia ile mada na zitu fulani huifanya ile kamba iwe huteza teza, ukirusha namna ile huteza teza, wakateza na mato ya watu, watu wakamuona nyoka huenda. Nabii Musa akawangoja, wakatupa kamba zao. Walipomaliza kutupa, Mwenyezi Mungu akamwambia usiogope, wewe leo ndio mshindi, itupe simbo yako. Akiitupa simbo ya Nabii Allah Musa imebadilika, imekuwa katika baadhi ya aya ya muita Thubani. Thubani ni sato, nyoka kubwa. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu amuita haya, na haya ni kijoka kitoto. Wanazuoni katika kuzikusanya tafsiri za aya hizi mbili wasema alikuwa ni joka kwa ukubwa, lakini kwa harakati zake na kwa namna alivyokuwa mwepesi wa kuwaakia wale na kuwamiza, alikuwa kama kijoka. Ndipo kukakusanywa maina mawili baina ya Thuban na haya. Napotaka kusikilia wakati umelifungiza, wale waganga walipomuona yule nyoka wa Nabii Allah Musa walijua si kisirimato, huyu imekuwa nyoka kweli na huyu si mganga. Wakapiga shahada wote wakasilimu. Ikawa mkuwaiye kwa Firauni wale waganga, tena mwenyewe na lugha yake sampuli mbali, awaambia mbona mumesilimu kabla sijawapa ruhusa? Kabla alikuwa lazima wale waganga mwanzo warudi kwa nani? Wamtake ruhusa, kwa sababu yeye ndio rabbukumul A'la, mwenyewe anavyodai tena, ana rabbukumul a'la. Ikiwa kuna huyo Mungu basi ni jitotototo, mkubwa wao kabisa ni mimi. Almuhimu, akawaambia Nabii Allah Firauni akawaambia waganga, tokani kwenye dini yake, rudini kwenye dini yangu. Mkitofanya hivyo, na wahakikishia nitawasulubu na nitawaua kwa kuwakatakata ziungo kimoya baada ya kimoya. Sikizani majibu walomjibu, ndipo napopataka katika sura Taha, waweza kurudi mkaisoma kwa urefu. Walimwambia faqdhi ma anta qadhi, fanya utakalo, fanya utakalo. Innama taqdi hadhihi alhayatu dunya, unao uwezo wa kutuua sisi zaidi ya hapa duniani? Unao uwezo huo? Hayo utakao kuyafanya si ni hapa duniani tu bas. Innama taqdi hadhihi alhayatu dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana. Iangalie imani ya siku ya Kiyama ghafla ilipokuja kuwabadilisha hawa watu wakawa wako tayari kukatwa katwa, na fiala wakakatwa katwa. Kisha ndio ujiulize, huwaje mtu akajifunga bomu akautana tana mwili wake? Hawa ni wale ambao wanaokuwa wajua maisha ya Kiyama. Time imenimalizikia na darasa ya yana na ya leo na ya kesho inshallah tukiwa hai. Mimi alikuwa nimepanga eti kuizungumza kwa siku moja, lakini nimekuja kuona kila tukiendelea yafunguka. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia kuweza kuyasoma ikiwa si yote yale ambayo tutakayo kuyaweza, na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.